Na mawaziri.
Na mtazamaji, huku William Samoei Ruto akiendelea kujiandaa kuanza ziara yake ya maendeleo kule Mlima Kenya, kuna mambo ambayo yameanza kutendeka, ishara ya kwamba watu wa Mlima Kenya hawamtaki huyu William Samoei Ruto. Leo ilikuwa ni siku ya Jumapili na kuna mambo kadhaa ambayo yametokea kanisani kule Mlima Kenya, na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna mwanasiasa mmoja kutoka kule Mlima Kenya, mwanasiasa kutoka kwenye upande wa UDA ambaye amevamiwa siku ya leo akiwa kanisani na gari lake limeweza kuharibiwa. Kando na huyu mwakilishi wa wadi, watazamaji wangu, pia Women Rep Betty Maina kutoka kule Murang'a County pia na yeye amevamiwa siku ya leo akapigwa na watu ambao inasemekana alikuwa anawapatia pesa. William Samoei Ruto katika hii ziara yake, watazamaji wangu, mnajua vyema amejiandaa kutumia kiwango kikubwa cha pesa ili kuwanunua wale watu ambao watakuwa wanahudhuria hizi mikutano zake za maendeleo na pia mikutano za kisiasa ambazo anatarajiwa kuzifanya kule Mlima Kenya. Ground sasa hivi ni kubaya sana, na wale watu ambao wanaonekana kuwaonga wananchi ili waweze kumpokelea William Samoei Ruto, hao wapo taabani sasa hivi. Viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto wanajaribu kuonga wananchi, ndio unaona wanakabilianwa na wao na Wakenya, na hawataki kuchukua pesa zozote za William Samoei Ruto kwa sababu kitu cha kwanza hawamtaki kule Mlima Kenya. Ni sawa amepanga kuelekea kule, lakini sio maeneo yote ambayo atakubalika. Haji, hebu sikizeni huu ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani, huyu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen akizungumza siku ya leo akiwa kule maeneo ya Mount Kenya ambako alikuwa amezuru siku ya leo. Lakini watazamaji, kabla sijawekea ujumbe wa Murkomen, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema, tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality.
Na wewe gavana, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema Gen Z tu wanataka kuongea, wache Gen Z waseme vile wanataka, waje wafanye vile wanataka. Hakuna kitu dunia hii. Freedom without control is dangerous for our society and for our children. Let us go back to our homes and talk to our children. Let us go. Kama wewe umekuja kanisa hapa, hakuna maana ya Ukristo yako ya Jumapili kama wewe hauna Bible study na watoto yako kwa nyumba yako na muombi kwa nyumba na uongeleshe watoto yako. If you have lost it in your house, there is no need to come here on Sunday and clap and jump if you cannot profess the same faith, if you are not leading the same faith in your house. Najua hamtapenda lakini ukweli. Yeah. My father when I was young, baba yangu alikuwa ananiambia nikikosea, because ni reverend. Sasa najua nikifika kanisa huko, mimi niko kwaya, ninapiga makofi na kudance. Sasa alikuwa very brutal. Akifika Bible study ya nyumbani jioni anasema
William Samoei Ruto siku hizi haonekani kuelekea kanisani mara kwa mara kama vile ambavyo alikuwa anafanya hapo awali wakati alikuwa ameingia uongozini. Lakini baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua, huyu William Samoei Ruto amejificha kabisa na kutoelekea kule Mlima Kenya. Mara yake ya mwisho kuelekea Mlima Kenya, watazamaji wangu, William Samoei Ruto alifukuzwa na kutoka kipindi kile hajawahi kukanyaga kule. Sasa hivi kuanzia kesho itakuwa tu ni kama kubahatisha, aone kama ground mambo yametulia ama bado kuko vile vile. Lakini tayari kuna jumbe kadhaa ambazo zimekuwa zikitumwa kwa William Samoei Ruto, wananchi wa kule wakimwambia kwamba ni sawa atakuja, lakini wajue ya kwamba watakula pesa zake, lakini kumchagua mwaka wa 2027 hawawezi. Tayari William Samoei Ruto aliwasaliti na hawataki kuwatimizia yale mambo ambayo aliwaahidi pale mwaka wa 2022. Kibaya zaidi ambacho William Samoei Ruto alifanya makosa ni kumwimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.